Adabu yako kuniambia na roho mbaya, tena ukome na roho mbaya, ndio kama hilo sura lako. Mjane wa Mungu we, usipata mume ukaolewa, umeolewa Zanzibar ukanyanyasika kwa sura yako mbaya. Kumaanina
Kwani jamani, mbona hueleweki shoga yangu au jameza dawa? Kwani nani humu alodai asante? Aisha katolewa shukrani humu, asante Aisha, ushanifahamu, Mungu akuzidishie ukatoka bibi wewe. Aisha tu. Mimi ndo nilosema nataka asante. Mimi siwezi kutaka asante kwa sababu sijamtumia na wala sijamwambia kama nitakutumia. Ushanifahamu vizuri, nasubiri kitendo nikitimize ndo nitume. Ushanifahamu, ndo nisubiri asante. Mimi sina shida ya asante. Wewe mwenye shida ya asante ndo ukaropokwa. Mimi sina shida ya asante.
la una hela bibi we, una hela, pesa huna, usijidai pesa huna. Kama unayo si utume. Mbona unaongea sana, maongezi mengi yani nifanya vitendo watu waone. Muungwana ufanya vitendo bibi. Kwenye simu, hata na mimi naweza nikaonyesha hela hapo kwenye simu. Watu wanachokitaka uzitume, uzitume. Mbona mbaibai
Alafu kitu chengine
Kwambia hivi Mau, mimi nakwambia ukweli. Kwa roho mbaya tu shoga yangu, roho mbaya unayo. Wewe niambie nina sura mbaya, niambie nina jisura libaya, lakini ndio hii hii ambapo Mwenyezi Mungu kanambia we Aisha, saizi yako hii hapa. Si umenifahamu? Wewe hukuniumba wala mimi sijakumba nalo domo lako la chini kama kuma ya mzee. Nisikilize nikwambie Mau, una roho mbaya, ukubali ukatae. Mau, una roho mbaya, huna utu, huna ungwana. Kitendo cha sisi kutoa pesa, nilitoa 35,000 kwenye shida yako kukuchangia. Ulivyokuja ukatuchamba, nani kasahau? Nani aliyesahau ukuchamba ulivyotoka polisi? Uungwana ndo unakuwa hivyo. Mimi nitakwambia kweli Mau, huna ungwana na una roho mbaya.
anataka tujue screenshot tulizozisema hivi na hivi na hivi, nakwambia sasa hivi ananigeuzia mimi kuwa mimi sijaambiwa niseme yani mimi ndo sijaambiwa mimi asante. Mimi sijasema kama nataka asante, ushanifahamu? Mimi sijasema kwa sababu Aisha ndo umetuma, afu Aisha sijakwambia kama mimi unitolee, unakumbuka? Nimekwambia subiri na mimi nitafanya process nizitume, mwisho wake nikakwambia nitaenda kutuma mwenyewe, ushanifahamu vizuri? Naona anageuza mada, ana roho mbaya, anataka kila kitu aambiwe yeye, nakwambia yeye apambo wenzake wabaya yeye, na ndio maana anakosa huyu
bibi, hizo dawa nazimezaje? Siumwi, nkale dawa bila ya kuumwa siumwi, na hata nkiumwa sizidi zaidi ya shindano ndo ninotumia. Wachu baibai, utoe muamala kwa unajifanya kuleta mambo ya dawa. Tunataka mada hii ya mchango, tunakwenda nayo hiyo hiyo, hatutaki ubabaifu wako. Ha. Oh, manake pesa ninazo, alokuwa hana nani? Alokuwa hana nani? Ah, mwachu baibai. Usirejeshe baada ya nyuma za Aisha, sijui Aisha katolewa shukurani, Aisha sijui kafanywaje. Hatuzitaki hizo mada. Tunachokitaka tuma muamala kwa Darei, tuone muamala wako na wewe. Usijue kudoboa wenzio tu, utoe muamala kwa Darei tuone. Mbona unaongea sana shogangu na maneno mengi? Una hela au?
kutuma, ushanifahamu? Usiniforce pesa yangu mimi. Pesa huna mie ndo sasa mimi naye nani hana pesa? Mimi ndo niloahidiwa na mwanamume nitatumia milioni 2 Facebook. Ha, unanichekesha. Mimi hapa nina milioni kama 5 hivi mkononi, shoga yangu. Milioni kama 5 mkononi. Sasa usiniforce kufanya hicho kitu kwa sababu mwenyewe mwenye mchango hajaniforce. Mwenyewe mwenye mchango, wewe nani uniforce? Wewe nani uniforce bitch? Wewe nani yani? Kwa hiyo kwa kutulia, hayo ni mapenzi yangu mimi kutuma au kutokutuma. Ushanifahamu? Usiniforce pesa yangu mimi. Mwenyewe hajaniambia, nimesema mimi. Wewe unataka shukurani sasa. Kunya moto niungue.
Ni mkundu au?
Situmi basi, situmi. Kunya moto niungue.
Wenzio ukitukana wewe uanze kulia, shoga yangu. Unatukana wenzio, ukitukanwa wewe uanze kulia. Usije ukatuanzishia vilio. Unatukana wenzio na sisi tutafunua matusi. Umenielewa? Mimi domo langu kama unasema kuma sijui kuma gani. Kuma yako wewe na sura yako mbaya ulioachwa Unguja ukatafuta maisha ya kibongo ukaifikia Omani, shagala mkubwa. Tena ukome, ukomae, ushike adabu yako. Roho mbaya, mimi nimekunyima nini? Nimekunyima mboni, nimekunyima mkundu, nimekunyima nini mimi? Nimekunyima kuma, au unataka nini nikunyime? Mimi na wewe tumenyimana kitu gani? Hebu niambie hicho nilichokunyima, hata uniambie nina roho mbaya. Roho basi ipake rangi ipate kuwa nzuri, shoga yangu. Umenielewa? Ipake rangi ipate kuwa nzuri. Hatujawahi kuombana. Mimi chako hunipi na mimi changu sijakupa. Unaniambia roho mbaya, nimekunyima nini mkundu au?
Ancho nifire basi.
Roho mbaya inamsumbua sheshi huyu, roho mbaya inamsumbua, inamsokota. Yaani hapendi mwenzake afanye kitu, hapendi. Sasa mwenzako upende afanye kitu, fanya wewe. Fanya wewe kionekane, wewe huwezi kufanya, basi wache wenzako wafanye. Ana roho ya mbaya, ana roho mbaya nakwambia. Sitaki kumuona mtu mwenye roho mbaya kama huyu. Mimi hawezi kuniforce nitume, hayo ni mapenzi yangu mimi. Yaani mapenzi yangu mwenyewe. Mimi ndo niloahidiwa pesa Facebook, wananichekesha.
Kufika mwisho yamemshinda bibi sasa hivi utu. Wewe una utu. Wewe ungekuwa na utu mngenifanyia figisu mkamleta yule nani Shama. Mkayapanga huko mipango na kina Shama na huyo Omari, mkamtafuta Dondada mpaka akamleta kwangu. Mkaenda mkaniweka kituoni siku chungu nzima, siku tarehe siku 14 za mwanzo, na mara ya pili mkaniweka mwezi mzima Ramadhani na sikukuu yake. Wewe una utu. Wewe katika watu na wewe mtu, usitake bibi kuyachafua mavi hapa sasa hivi, umesikia? Usitake kuchafua mavi hapa watu wakasikia harufu ya mkundu unavonuka. Umesikia Aisha? Na we ukome hivyo hivyo. Mkayapanga huko mpaka mkamfikisha kwangu Shama. Akaniweka kituoni kwa sababu ametumia fedha zake. Umenielewa? Na halikufika mwisho, yamemshinda bibi. Sasa hivi niko hapa naishi kwa amani. Na we hivyo hivyo. Tena ukome, ushike adabu yako.
Yaani, mimi humu ndo maana nimesoma, akisema kitu humu watu wamchangie, hawamchangii. Hawamchangii shoga yangu, hawamchangii, hawamchangii, na sio kama pesa hana, hawana. Basi tu mtu unatakiwa uwe na roho ya shukrani, roho ya kushukuru wenzio. Ushanifahamu, anatafuta pesa. Wewe unataka kila siku uwe perfect wewe tu. Perfect yenyewe huna kazi ya maana ambayo unafanya na kuingiza hicho kipato. Unataka kushindana na sie mauzinze. Sio zako, sio shida zetu kukamata mwisho wa mwezi 700,000, sio shida zetu.
Hapa umesikia? Umesema mwenyewe na ukamwambia Aisha, hebu zitume zile screenshot, tuma na zile voice tuliokuwa tukipanga tumsaidie Dareni. Nikakwambia nizitumeni. Nashangaa mnakuwa na vigugumizi hamzitaki kuzituma. Inakuwaje? Zitumeni tuone kama kweli. Tuwaone watu wa Samaria wema wenye roho nzuri. Ufanya matendo bibi, na wewe fanya hivyo vitendo. Huna dhiki, toa pesa ya mchango. Hutaki kutoa pesa ya mchango, nyamaza.
Kwambia nimemconvince mimi Aisha tutoe. Ushanifahamu, kwa sababu Aisha alikuwa hajaona wala Naomi alikuwa hajaona, nimemconvince mimi. Kwa hiyo tutoe evidence, lakini nimeona upumbavu, siwezi kumwaminisha mjinga yani.
Wewe una pesa, mtumie. Kwani shida nini? Mbona unabishana sana? Si ufanye vitendo? Tulikuwa tunalitaka utumie. Ghairi limaghudhubi wala dhalin. Naye kashasema atumi, hilo ndio jambo tulikuwa tunalitaka. Utumi basi ndio tunakujua. Usijidai kujiingiza huku ukajiingiza huku ukajitoa kule.
Tokea sasa hivi saa 4 ndio kamtumie pesa, unawazimu wewe. Yaani pesa yangu mimi pia pesa yangu iniendeshe. Kaa kwa kutulia wewe, nitatuma kwa muda wangu mimi. Yaani nafanya kile kitu ambacho unachokitaka mimi. Ushanifahamu? Uwezo ukaniforce nikakufurahisha wewe, yaani nikufurahishe wewe.
Sura mbaya. Ulituma screenshot leo, ulituma screenshot leo hapo ukasema huyu ndio Mau au nani? Nimekunyamazia kimya bibi, jibu la mjinga kumnyamazia. Umenifahamu? Wewe unaambia wenzako ana sura mbaya, wewe una sura nzuri. Ungekuwa una sura nzuri wewe umeolewa ungesimangwa, ungetukana na wakwe zako. Umetuhadisia hapa alokukuta uko Zanzibar ulikuwa ukitukana wakinyanyasika kwa sura yako mbaya, na wewe mwanamume wa Kizanzibari alokuoa hawataki wabongo mpaka ukaachika. Wamekufanyia figisu mpaka ukadai talaka ukarudi kwenu. Ukaishia kudaa maisha ya kubangabanga ya kubangaiza bangaiza, ukaishia Omani. Tena kukupa Mungu ulichokipata tena unataka kunyanyasa watu, unataka kuwajia watu juu kama mkundu. Bibi, uje na moto wako taratibu, ukiufunua nimeufunua. Sijui umenisoma kipengele hicho. Kila mtu na maisha yake.
Ukae na kujua mpaka nikutunuku. Sitoe mimi pesa. Kutoa pesa tu, yani utoke huko unapotoka nikupe pesa. Yani sina hizo pigo. Ushanifahamu? Yani utaniona roho mbaya daima milele. Utaniona roho mbaya daima milele. Lakini mwenzangu mimi na wewe tunashindana. Punguza roho mbaya. Jua kuwa na moyo wa shukurani, kuwa na moyo wa kumsifia mtu, kuwa na moyo wa kumsifia mtu yani, hata ukimsifia mtu Mungu pia anakufungulia na wewe riziki. Ushanifahamu? Lakini wewe kila siku kila kitu wewe tu. Jamani, lo.
Mimi nina pesa, mimi nina laini ya Tigo, mimi nina hichi. Tuma huo mchango watu waone. Maji sifu ya nini shoga yangu? Sisi Mimi ninaambiwa roho mbaya, sijatoa mchango, nakubali yote. Nyinyi hayo hamuyakubali, hayo mnayoyasema nyinyi hamuyakubali, mmenielewa? Na wakati nyinyi wenyewe hamjatuma huo mchango, mmejifanya yani mnataka muonekane nyinyi watu, muonekane nyinyi watu mna utu. Oh, hili jambo tumelizungumza mimi na Aisha pembeni private, tukaamua kumsaidia. Sawa, kama mmeamua kumsaidia Darei hiyo hela kumtumia, mbona ametuma mmoja mmoja hajatuma? Kama mmepanga mipango hiyo ni mizuri kweli, tunakubali mipango mizuri ya kumtumia Darei hela. Tutumieni hizo screenshot, mbona hamtumi screenshot? Hamzitumi voice, hamzitumi za hiyo mipango mliopanga huko nyuma. Nashangaa hapa mnataka kutufanyia ubabaifu.
Kitaka langu nafanya, yani anipandishi kabisa bado. Mmemuonesha tu kama mimi pesa nayo. Ushanifahamu? Nafikiri ananipandisha pressure nani sheshi? Ah ah, mimi anipandishi pressure. Ushanifahamu? Mimi kitaka langu nafanya, yani anipandishi kabisa bado. Mmemuonesha tu kama mimi pesa nayo. Ushanifahamu? Sio shida zangu, yani ziki ndogo ndogo mimi sio zangu. Yani itokezee ghafla hapa, yani inatakiwa hata 500,000 nitume, mimi natuma. Yani sio shida, siwazi, siombi, ushanifahamu eh? Siombi, sipigii watu kelele. Ushanifahamu? Kwa sababu najitafuta, nimejipata hivyo yani, ushanifahamu? Hanipandishi pressure kwa sababu wakati nataka kufanya nafanya kwa mapenzi.
Hata msiponichangia nyinyi, mimi nina watu wangu ambao wananichangia. Umenisoma sijui nai, hujawahi kunipa chako, ndio maana narejea tena, hujawahi kunipa chako wala sijawahi kukuomba chako bibi. Upo? Hujawahi kunipa chako, mimi na wewe hatuna hasa mipango ya kupeana. Sijui umenifahamu kipengele hicho. Nashangaa unakaa ukinisema ndio maana hachangiwi, ndio maana hivi. Wewe ushawahi kunichangia mimi hata unizungumze? Ushawahi kunipa chako? Hebu nikumbushe kama umewahi kunipa chako nikurejeshee. Fanya tathmini na hesabu zako nikurejeshee hicho ulichonipa.
Tukufurahisha hatutumi, hatutumi. Kama unaweza ingia nini, dokua simu, ingia kwenye inbox zetu uchukue, ndo hatutumi, hatuwezi kukufurahisha. Tukufurahishe wewe nani? Hatutumi. Ushanifahamu? Unageuza mada, unataka uingize na watu wasiokuhusu, ukasema watu wote si watu humu ndani, watu nani kasema hivyo? Uachi we. Ah, unachefua muda mwingine mkwenda
Oe, tuma hizo miamala yako wewe uliotoa hapa, unakuja oh, mara mimi nina pesa, unazituma pesa tunaona. Oh, mara mimi natumia laini ya Tigo, oh, mara maneno mengi ya nini? Tuma hela, tuma muamala tuone. Ukisha kutuma muamala ukaonekana, ndio tutakuona wewe kweli mtu kwenye watu. Mbona unapotoka ukaenda ukatafuta shawarma ukala ukaenda kufanya mambo yako mengine, mbona husemi kama sasa hivi saa 4 na saa 4 haijafika bibi, sasa hivi saa 2 dakika 48 upo bye bye.
hasira. Umchezo hutaki hasira, yani nipe nikupe. Yani hapa nipe nikupe. Sija kuchangia na sito kuchangia. Nasema humu kwenye group watu wananyamaza kimya, hawataki kuchangia kwa sababu wanakujua huna moyo wa shukurani. Ushanifahamu? Unaweza limeze, huwezi liteme.
Jipe la kunitukana nikatukanika bibi, wewe la kunisema nikasemeka. Ukinisema msenge hakuna mtu asonijua kama mimi msenge. Upo nachapa saa ya usenge. Sijui umenisema kipengele hicho. Huna na wewe maneno mapya utakayoniambia yatakayoniumiza, yatakayonifedhehesha, yatakayonikashifisha. Sijui umenisema kipengele hicho shoga yangu. Sema babajika bibi, sema yazungumze utakayozungumza, mimi ala sijali bibi. Upo na eti ya mkunduni akitokea kumani.
Mimi ushanifahamu, muda wote ningetaka natoka, lakini huwezi ukaniforce nifanye kwanza nikufurahishe wewe nani? Mimi nataka nikuulize wewe nani nikufurahishe? Yaani nitoke hapa nijitutumue nikakufurahishe wewe nani? Uko kwa wewe nani? Em niambie una cheo gani kwangu mimi nikufurahishe wewe? Nitamfurahisha mwenyewe mwenye jambo lake. Mwenyewe ambaye nataka kumtumia ndo nitafurahisha. So wewe, na hata kama nikituma sitosema humu kama nimetuma, atakuja kusema yeye. Hem, kaa kwa kutulia bwana wewe, mashavu kama mkunduni au? Nimesema sijatuma. So kwa hiyo nikutumie muamala kitu gani? Nikutumie muamala kitu gani? Nipige picha kuma yangu nitume? Sijatuma, nitume nini sasa? Wewe unachotaka nitume hufahamu, huelewi yao au mashavu masikio yako yako chini tu unaanza kufirwa. Em, nipishe mimi.
Hebu niambie, kwa sheku kuomba chako, sheku kufuata private mimi nikakuomba chako. Mimi nina watu wangu nai, hata likinikuta kubwa gani, nina watu wangu mimi. Sijawahi kukuomba wewe, huna wadhifa wowote, huna cheo chochote, nikuombe nini mimi wewe? Eh? Mimi na wewe sawa sawa, pangu pakavu tia mchuzi shoga yangu. Kwenda Omani huko bibi, sitaki kutaka kujifanya wewe ndio mtu kwenye watu. Umenielewa? Hujawahi kunipa chako mimi, wala hujawahi kunichangia cha kwako, wala huna uwezo wa kunisema kama mimi oh, kazi yangu kuchangisha watu. Hujawahi kunichangia, na kama kipo ulichonichangia niambie nikurejeshee mwenyewe.
Sawa, mimi nawe sawa, mimi nawe si sawa. Kwenda Omani, kwenda Dubai, lakini mwenzangu mimi si sawa, shoga yangu upo. Hata umala yangu umeufanya umelipa. Mimi umala yangu umelipa. Na hata ikishafika miaka 50 nitasema kabisa wajukuu zangu wachia kwenda Omani, lakini umala yangu umelipa. Wewe umelipia nini hapo ulipo? Hapo ulipo una kitu gani Mauzinde unachokimiliki hapo zaidi ya mdomo? Ha, umeyatafuta shoga yangu. Ushayapata, ushakupa makavu yako, tulia.
Hapa mlikuja na hiyo mada ya kusema oh, nyinyi ndio mlioyazungumza, nyinyi ndio mlioyapanga haya mambo ya kumsaidia Darei. Tutumieni screenshot. Yaani kutuma kitendo cha kutuma screenshot nyinyi ndio kwenu kigumu. Hicho kitendo cha kutuma screenshot, hiyo mipango mlopanga, kitendo cha kutuma hizo voices ambazo mipango mlopanga. Mbona mnaishi kitu kinakuwa kigumu? Tumeni tuone kama nyinyi Wasamaria wema. Mbona mtume ndo waongo?
Yani kweli msenge ukifirwa na akili zako kweli zinafirwa. Haya, geuza hayo mambo unavyotaka wewe, yatie mavi. Alafu yanuse. Nikitaka kwenda club sasa hivi naenda. Ushanifahamu, sio shida zangu. Nikitaka langu nafanya, nikitaka popote naenda, lakini usinipangie, sikufurahishi. Yani nasema sikufurahishi. Yani nasema makusudi kinywa kipana, siwezi kukufurahisha wewe, never. Never ever. Siwezi kukufurahisha wewe, ushanifahamu. Ninachoweza kuambia usipende kudoboa wenzako, usije kupende kujiona wewe perfect wewe. Ushanifahamu, usifanye wewe ndo kila kitu, wewe mkamilifu, wewe kila kitu, wewe kila kitu uambiwe wewe. Mwenzangu, binadamu hatuko hivyo. Ushanifahamu, binadamu hatuko hivyo, upunguze. Mimi sijakusaidia kitu na wala sikusaidii kitu na haitotokea kusaidia kitu. Kama pesa yangu haina kazi, bora niichane.
Aisha, usitake haya mambo kuyaanzisha mwanzo. Ulinipigia simu wewe na Sheshi mkanieleza habari zote toka Shama anatoka zake Zanzibar, yuko kwenye boti anakuja zake Dar es Salaam kuja kunifungulia kesi Oyster Bay. Umenielewa? Kama hamjanihadisia nyinyi haya mambo ni suti hapa. Upo? Na siku ile mlivyonipigia simu nilipiga screenshot, ngoja niitafute screenshot na ninaituma humu. Ukaniambia Mau habari zote anazo Don Dada, yeye ndo alipewa pesa, akaleweshwa, akawaambiwa tupeleke kwa Mauzinde. Akaletwa mpaka kwangu hapa, mkapelekwa kituoni. Toka yeye ya mambo mnayaanzisha huko, mnayafukuta, hamjanihadisia, hamjaniambia, hamjanishtua kama Mau bwana mtu fulani anakutafuta. Mmesubiri linikute na limenikuta, na Mungu inshallah alisimama na mimi na limemaliza. Sijui umenisoma kipengele hicho? Sijui umenisoma kipengele hicho, kwa sababu haya mambo yalivyokuwa toka mnayapanga huko mnayajua vizuri, mpaka nikafika kupelekwa kituoni mnayajua vizuri. Hamjawahi hata kunishtua mkanitia kidole Mau, shtuka. Kuna Shama huko anakuja Dar es Salaam anakuja kukushtaki, si ndio nyewe mlionihadisia? Ukaniambia Mau kana Don Dada vizuri, atakupa utandu wote na ukoko, sio nyie? Leo hii unataka kujibabaisha? Mimi ninawasoma bibi walimwengu wala hamnitii pressure. Sijataka kufurahisha na wala sipaniki. Nipaniki kwa kitu gani? Nikipanikia hicho cha kupanikia kitu gani? Mimi sipaniki bibi, mtakao paniki ni nyinyi, sio mimi. Wewe unataka kujitia matashtiti. Mimi ndo huyo Aisha, mimi na Aisha tu tulopanga, nilimwambia Aisha tumsaidie, kuna mtu anauguliwa na mama yake tutumieni screenshot. Kwani kutuma screenshot bwana kuna ugumu gani? Mnatufanya sisi watoto wachanga, hamtubabaishi tena sasa hivi tumefunzwa na watu wa Bongo. Mimi si shoga yako, unijui, sikujui, sijawahi kuwa shoga yako bibi, hujawahi kuniona, uko Dar es Salaam, mimi niko Zanzibar. Sijui umenisoma? Uo shoga toka lini? Mimi si shoga yako bibi, umenifahamu? Wala hatujawahi kuwa mashoga mimi na wewe. Naomba ulijue hilo. Si shoga yako wala hatujawahi kuwa mashoga mimi na wewe.
Huna mie. Ha, kwa taarifa yako bibi, hata nikifa leo ndugu zangu wanacho cha kugombania. Yaani watagombania, watagombania vya kugombania tu. Watagombania ndugu yangu, alhamdulillah mpaka hapa nilipofika. Sijatia kwetu hasara. Upo kwetu mimi wa mwisho, lakini sijatia hasara ndugu yangu, nashukuru kwa hilo. Yaani ninanengeneka kwa faida. Unajua ninanengeneka kwa faida? Yaani ninanengeneka kwa faida. Na hata ingekuwa machuchu yangu ananing'inia pia wange nini. Alhamdulillah mama yangu kipo cha kurisi, ndugu zangu kipo kitaka cha kugombania. Wanapata, wana faida, tena faida kubwa sana. Unafikiri mimi nafanya umalaya bure mwenzako?
Nataka unafanya umalaya faida. Hata mtu akinisema malaya, malaya kabisa.
Ya kwambia unifurahishe. Hayo majisifu yenu na majigambo yenu mnokaa hapa mkasema nyinyi ndio watoaji, nyinyi ndio mliosema, mliopanga mipango ya kwa nyinyi ndio mtamsaidia Darei, nyinyi ndio mliofanya vya kufanya. Tutumieni na hizo screenshot mlizozituma mmezipanga, ala siziamini. Tutaangalia tarehe hapa, ngoja. Sawa, mimi nakubali, mimi na wewe si sawa kweli, maana we Nai Naima, mimi Maulidi, tuna usawa gani bibi? Sio sawa.
Huwa umefunzwa na watu wa Bongo, kwani Aisha anatokea wapi? Kazaliwa huko huko, umefunzwa kitu gani? Tatizo lako unataka ujue kila kitu mpaka asokuhusu. Ushanifahamu? Kwa hiyo sisi tukae tuzue kwa kipi? Tumeambiwa tutoe milioni au tumekasema nichangieni milioni? Maana unasema vitu hata upimi, unaporoja huko kuporoja, nakwambia umekaa kama umekosa dawa, umeenda Mirembe dawa zimeisha, nakwambia huko ukiporoja. Sisi tumepanga yetu sisi. Hatujasema kama tumepanga tumepanga, nimewafuata mimi tumchangie sisi. Kwa kuwa Aisha namuweza ndo nimemfuata. Mbona wengine sijawafuata? Unapenda kubirua birua mambo. Wewe Leimuni Limao.
Mimi nimekataa, mimi sijakataa na siwezi kukataa, na Don Dada mwenyewe pia alikubali, si umenifahamu? Lakini swala la kusema mimi nimeshirikiana kina Masha kukupeleka wewe polisi, wewe Mau piga astaghfirullah wewe. Mimi sina roho ngumu ya kufurahia wewe ukapata matatizo, hata sio wewe kwa mtu yoyote. Mimi sina roho ngumu, mimi muja hivi unaelewa maana, yani wewe ulivyokuwa chokola na mimi chokola vile vile, kwa sababu mimi nikipata shida Mau, kwamba ndugu zangu mpaka watoke Dodoma wa damu waje mpaka Dar es Salaam, nishakaa kituoni siku mbili, si umenifahamu? Wale wa pale Dar es Salaam ni ndugu ambao watanifanyia dhamana, lakini pesa lazima atoke Dodoma, lazima mamangu au ndugu yangu mtoto atoke Dodoma. Kwa hiyo mimi na wewe sawa sawa, siwezi kufanya eti mishe sijui Mau akamatwe hata siku moja. Najua wewe ni mbea, wewe una mdomo, na hata ningekuwa ninajua mimi ningemwambia Sheshi, Sheshi ajue jinsi ya kukwambia ili ukae attention, sijui attention, sijui attention. Upo, toka hapa niache Mau.
Si huyo msemaji kila kitu alisemi. Kwani unafikiri alikuwa makubwa? Sio ndo kaleta mada hapa. Eti nyie ndo mnajifanya kila kitu, tumejifanya kila kitu gani? Tumesema kitu kikubwa. Umeona tumeongelea kitu chochote hapa? Hatujaongelea kitu chochote. Mimi ndo nilosema hizo mada kama sisi nimemwambia Aisha tutume, limekuwa kubwa nakwambia kalikuza, kalikuza. Kalikuza. Mimi hata kama nikifirwa sijulikani wala sizuriki na kufirana zoezi la kunya na lainisha choo tu.
Naona wanavyojifanya wajanja, sioni tarehe, naona saa tu, tarehe sioni hapa, wamezificha. Hawanidanganya hata kidogo.
Nyamaza wewe, matako business, kaa kimya wewe. Ona ulivyokuwa huna haya. Sasa yani wewe Aisha, kwani umetumia nini? Unajishughulisha yani unataka yeye nani yani? Tumeenda tumeshtakiwa mahakamani, tuseme labda tutoe nini tarehe za siku ambayo tulofanya tukio. Achana naye mtu kama huyu, porojo bure, debe tupu.
Nikifa leo pia hao watakao kuwepo pia na mimi wanacho cha kugombania bibi. Nimechelewa kujadaa, lakini na maisha yangu upo na mambo yangu mengine ya siri hapa sitaki kuyasema, na watu hata wa karibu yangu hapo sijawaambia nini nafanya, nini nina hichi, mimi nina hichi kwa sasa hivi. Upo, nimechelewa kujadaa, silali chini bibi. Upo, nalala kwenye kitanda, nina kabati, nina dressing, nina kila kitu changu kwangu. Na mimi nikifa leo watu wanacho cha kugombania. Hata nauli ya kufikishwa kwetu pia maiti yangu pia, hata kama sitozikwa popote nitakapozikwa pia nauli ipo, nimeiweka akiba. Upo. Kwa hiyo usitake kujifanya makubwa, una makuu bibi, una makuu yoyote. Umenielewa? Ungekuwa na makuu bibi, ungetuma hapa mchango tukaona.
Pia hiyo yesterday hajaiona au anajisaulisha. Hey, walele wachokonoe ila wao waje kushindwa na jambo.
Eke kunifananisha na huyo Aisha. Eti wewe umefunza na watoto wa Bongo, huyo Aisha anatokea, hata akitokea Bongo mesha kuonana naye na udugu naye mie. Sina udugu naye, simfahamu asala, simjui, namjua kwa picha tu. Sijawahi hata kuonana naye live. Upo. Kwa hiyo usinifananishe habari za Aisha sijui za nani, mimi usiniletee.
Lolote bibi we, huna lolote, huna chochote, choka mbaya. Tupia mbwa wale, huna chochote.
Baraka ya mdomo tu shoga yangu hapo, uchonge mdomo, huna chochote, bakuli ya plastiki huna kwenda.
Astaghfirullah, hizi habari kama mlikuwa mnazijua toka mwanzo, kwa nini msiniambie? Si mliyapanga huko, mliyapanga mkatafutana, mkamwambia ukitaka kumpata Mau mtafute mtu fulani. Nyote shirika moja, bibi upo, hamwezi kunifanya mimi sina akili ya upunguani. Sijui umenisoma kipengele hicho. Yaani mimi sasa hivi binadamu ninawasoma vizuri tu. Sijui umenisoma kipengele hicho. Na hizi habari mulinipa nyinyi. Ukaniambia Mau, ukitaka habari za Shama zote mtafute Don Dada, atakwambia ametafutwa na nani, amepewa kiasi gani, akaambiwa tupeleke kwa Mau. Sio nyie mkanipigia simu mkaziunganisha wewe na Sheshi, umesahau? Screenshot yenu ipo.
Kinsi ashakusaidia shoga yangu, amesema alikununulia treni mbili za mayai ulipokuwa na shughuli vya 10,000 vya 15,000 ashakutumia au sasa si ndio ashakuwa dugu tena huu au udugu udugu wangu unalingana udugu jamani, udugu wangu unalambana udugu jamani.
Hana chochote vipi? Ana kitanda, ana godoro, ana kabati, ana dressing table. Anamiliki mgahawa. Ila mawe.
Chokora peke yako. Tena ukome kuniita chokora, umenielewa? Mesi zururi mabarabarani, nipo kwangu nimetulia, usiniite chokora. Chokora wewe uliohangaika kuanzia Dar es Salaam mpaka ukafika Omani. Mimi sijahangaika pahala bibi. Upo? Nashukuru Mungu mamangu yupo yuhai. Nikiwa na shida nampigia simu, vipi leo sijala leo hichi, na ananisaidia. Kwa hiyo hilo jina la chokora ujiite wewe, sio mimi.
Tulikuwa tujui shogile, sisi tuliambiwa ushaka kituoni sijui siku 7 siku 8 siku 9, ndo sisi tunayajua maneno. Don Dada alikaa nayo, lakini Don Dada akatuambia mwenyewe, Don Dada akatuambia ni Bela ndo alimtafuta. Bela ndo kaenda naye na Shama.
Na ale madawati ya shule shoga yangu, tena shule yenyewe ya vidudu. Sinchekeshe mimi, shule ya vidudu shoga yangu, yanaliwa na mtu anachonini bwana wewe. Aisha usinitafish, ngoja niweke simu yangu chaji.
Vizuri, mnamvamia sana, mnamtonesha kidonda. Unaposema anamiliki mgahawa unakuwa unamuumiza, wakati vyakula vyake siku 2 haviendi. Kwa nini unamuumiza roho? Siku 2 kapeana chakula huru maskini, sha unasema una mgahawa kweli? Jamani,
Tamada nyie, na kama msemaji na wewe pia msemaji vile vile, manake unasema na mimi ninasema. Mseme wenzenu tu kwa ubaya, nyie mkisema kwa ubaya hamtaki. Unaanza kusema oh, mwenzako katoa mchango na wewe toa, wewe mbona hujatoa? Wewe ni wewe unakaa ukaanza kupiga kelele, wewe toa, wewe mwenyewe pia hujatoa. Ndio hicho kinachotuletea kelele humu ndani. Yaani wewe unajifanya unaambiwa utume, oh maanake pesa ninazo sisi kutoka sasa hivi usiku, oh maanake natumia line ya Tigo, oh maanake mpaka nimtafute mtu Tanzania, oh story nyingi za nini? Si mtoaji bibi.
jamani, jamani, Danai Danai. Kwa hiyo kitanda cha kidawati kweli jamani, nyie watu wanajua kuongea jamani, Zagire.
Pia unayo. Wewe mwenyewe pia una matako, baba yako ana matako, mama yako pia ana matako. Hakuna soko na matako.
Ah, jana dume zima inasema nashukuru Mungu babangu yuko hai. Wewe ulipoenda Kenya, ukaenda zako nini ulikuwa nani? Ulikuwa sio chokola. Hebu nipishe bwana. Babangu yupo, nashukuru Mungu ipata shida ananisaidia. Nacheka kwa dharau. Ha, ha, ha. Walele wanchokonoe wanini aila mau leo inabidi unywe panado. Jitahidi unywe panado unavolala leo, maana kila voice una view. Zinda zindela asubutu tule mpango kwa sababu ya Mauzinde. Una nini? Kitu gani ambacho utakachokipata kutoka kwako we? Hebu nipishe huko. Eti mimi nimefiwa sijachangiwa, hakuchangie nani? Ho, nipishali huko.
Wewe ungekuwa na haya, ungekuwa na bikira yako mpaka leo. Maanake mwanamume angekuwa anakusogelea ungekuwa unamuogopa. Mbona una bikira chini kuwazi?
Wewe una haya? Mimi sina haya na wewe pia huna haya. Sote wawazi uko chini.
Sasa unaingiza wazazi wa nini? Unaingiza wazazi wa nini? Tushambane si ya wazazi wanahusu nani? Mimi babangu hatawe na matako, hata mamangu ana matako hawajawahi kufirana. Upo? Ushanifahamu, hawajawahi kufirana. Kama kufirana nitaanza mimi mala aloshindikana. Nitaje mimi nitukane mimi unavyo usingizi wazazi, manake na mimi wazazi wako pia kuwataja ninaweza. Ushanifahamu vizuri eh? Ehe, usijifanye una domo chafu na mimi pia nina domo chafu.
Mau mgahawa anao kwa sababu ana frame. Si umenifahamu eh? Ana frame na pengine kama hana hajautaka, maana huko aliko frame mpaka 50,000 mpaka 40,000 frame unakodi kwenda ni ndani. Maana kama baba Anta mpaka frame 70,000 80,000, yeye huko aliko atakosaje kupata frame 30,000 40,000? Hajataka tu hiyo frame yenyewe, lakini mimi najua Mauzinde ana mgahawa zinde zindela. Odi.
Je, kwa kutaka nini? Uliojificha wewe, ulioacha wazazi wako Tanzania ukaenda zako Omani kutafuta maisha. Mimi ninajificha. Nijifiche kwa kutaka nini? Hebu niambie hicho ninapojifichia wapi? Nimejificha mkunduni kwa baba yako au kwa mama yako? Nataka unieleze nimejificha wapi mie? Na nijifiche kwa kipi? Ama mimi mhalifu, nimefanya kosa gani la kujifanya mimi nijifiche? Mimi sijajificha, utakayejificha ni wewe. Yesterday sijaiona, utakayejisahaulisha wewe, na mimi sio mjinga, kwa sababu kitu chochote ukikituma hapa kinakuwa kina tarehe. Upo, kina siku na tarehe. Tarehe sijaiona, umenielewa? Tarehe sijaiona. Kitu chochote ukikifanya kinakuwa na tarehe. Mimi tarehe nilitaka kuona tarehe ya mazungumzo, umeyazungumza lini?
Manake ukiambiwa ukweli una panic na kuambia utaki kuambiwa ukweli. Ukweli tutakwambia vizuri. Kunya kunya tawaza. Ukweli utaambiwa malaya, ushanifahamu malaya punguza. Huna uzuri huo, huna uzuri pesa, tafuta pesa uwe mzuri. Mzuri wewe, kila kitu upewe wewe, sifa upewe wewe nani? Wewe nani upewe sifa? Mungu ajua au? Wachi babaifu. Utapewa ukweli vizuri, usinitajie wazazi wangu, manake na mimi wazazi wako pia nina uwezo wa kuwataja. Tena unikome, unikome, ukome liane.
Babangu wameingiaje? Mimi sijamtaja mzee wako. Kuna sehemu nilikotaja mzee wako? Mimi sina sehemu nilikomtaja mzee wako Mau. Mimi usitukanie wazazi wangu. Mimi sijakutukana kwamba sijui babako sijui mamako, sina nilikowataja. Kulikoni tunachambana wenyewe kwa wenyewe. Haya, wazee wanakujaje? Vipi kwani?
Mimi sina lolote, mimi sina chochote. We mwenye lolote, mbona utoi pesa ya mchango? Ukiambiwa habari ya pesa ya mchango unajizungusha, unajizima data, unajitoa huku, ukijitoa kule, unatoa sababu mia kidogo. Oh, mimi na pesa, unatutumia pesa, tushaziona pesa, kazitume. Oh, manake mimi na namba ya Tigo mpaka nawasiliane na watu wa Tanzania, watu wa Tanzania watume hela. Hela gani ya kutuma bibi? Pishe mi, hatudanganyiki tena sasa hivi. Tumekuwa wakakamavu bibi kama wanajeshi.
Kimekukaa hicho kama mkundu wako, kimekukaa kama ndo nishasema basi, ndo nishasema hivyo. Tena wewe unatakaje? Yani kwa mfano, unatakaje? Naona umelishikilia bango hilo. Umelishikilia bango. Katafute nini? Katafute japo ndimu na chumvi usugue huo uso wako ulioja malengelenge mnipishi nikese mshaji.
Yangu sio kunisaidia, tumesaidiana. Hata na yeye pia alivyokuwa akiwa na shida na watu wake anataka kuongea nao watu wa kwao, alikuwa akinituma mimi na mimi nimemsaidia. Kwa hiyo mtu asitake kujizima data akajifanya kwa yeye ndo kanisaidia yeye tu, mimi sijamsaidia. Umenielewa? Na mimi pia nilikuwa namsaidia, ananipigia simu, mwambie sijui kuna watu wamepata ajali huko, sijui kuna nani jamaa yangu kafa huko, mwambie anipigie, sijui tena kwa hao anatambulikana huyo, wala anajifanya kwa kaslimu, hajaslimu. Huyo ni Mkristo na bado anaendelea kwenye dini yake ya Kikristo. Upo, hajasilimu chochote, kwao hajulikani kwa jina la Aisha. Akinituma nipige simu kwa, anaambia mwambie mtu fulani, mwambie Ana ana shida na wewe, kumbe anatumika kwa jina lake lile lile la Ana, kujifanya anaitwa Aisha na ndio.
Naona limekukera na kuambia nilivyosema natafuta tena huko nitume nani? Nitume na nini? Nichukue mkundu wako nirushe juu ufike uko wapi kwenye nini au? Naona umekushikilia ndo ninatafuta tena, siseme kama ninatafuta kwani mimi niko Tanzania. Una wazimu wewe, mirembe au? Au ndo uloamba kichwa chako hakiko sawa ndo hakipo sawa. Natafuta ndiyo process nitume pesa tena nataka niseme hivi. Wewe khalisi hudisi.
Jamani, shoga yangu, sasa mambo ya Ukristo na Uislamu yamekujaje? Hmm? Kweli jamani, kwa hiyo Mkristo si mtu au? Demo, mbona umewatoa jamani? Si mi naona maongezi tu au?